Umeridhia au umeshukuru umepata nafuu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Na kwa kuchunga muda vile vile tunasisitiza kipindi hiki jiwekee utaratibu hata wa kuanza kujua maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitabu mbalimbali vimeandikwa. Hawa walimu zetu hawa tunawapa kazi na timu yao ya wanafunzi watengeneze huo muhtasari. Sheikh ataupitia kwa yale maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate, mzee Sheikh alikuwa anasema kijitabu kipetopeto hivi cha kwetu, kila mmoja angalau ajue kuzaliwa Mtume ilikuwa lini, ilikuwaje. Sio lazima kuchukua yale tuliyasema mwaka jana hapa tukasema ayyamul bisharat, yale pengine yatakuwa marefu sana, lakini ianze pale toka kuzaliwa pale mwaka 570 71, mwaka ule wa tembo kuendelea kwenye maisha yale ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kukuliwaza, kuna mambo ya kukufariji, kuna mambo ya kukupa ujasiri, na kuna mambo ya kukufanya ujiulize we uko wapi. Moja katika hayo ni lile alipofikisha umri wa miaka 8 hivi baada ya kufariki babu yake, akalelewa na ami yake. Kule alipokwenda akakuta ile family pale kubwa. Kwa hiyo alichofanya ni kutafuta namna ya kujishughulisha na yeye achangie kwenye familia, sio kukaa. Lakini zingatia, ana miaka mingapi? Ana miaka 8. Alafu jiulize wewe una mingapi? Alafu jiulize wewe pale nyumbani unachangia nini? Ndio maana nasema ukisoma utapata vitu vya kujifunza. Miaka 8 na kafanya kazi gani? Ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa malipo. Imesema qararib. Hiyo qirati moja ni kama nusu ya dirham au dinari. Ndio maana yule mwenye khulasa kule kutupunguzia mzunguko akasema bi ujratin yaishu minha, malipo. Lakini anaanza kazi hiyo na miaka mingapi? Sasa hatusemi na wewe ukaanze kufanya kazi miaka 8. Siku hizi inaitwa ile child labor na nini, utapata kesi na hivi. Lakini ziko kazi unaweza kufanya pale nyumbani kusaidia, kukosha vyombo, kufagia nyumba. Ukisema oh, mimi wasela watanionaje nakosha masufuria. Sasa maana yake ndio una unachofanya sasa. Sasa unadai vipi kuwa wewe mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Miaka 8 naye anachangia kwenye familia. Sasa wewe jiulize tu, wewe unachangia nini? Ndio ile anayosema Sheikh, au wewe unabaki kwenye ile mwamba unaniachaje? Lakini miaka 12, angalia, anasafiri na msafara ule kwenda Sham. Yaani kama vile anaanza kufanya biashara za kuvuka boda. Kama unatoka Tanzania unakwenda Kenya kufanya biashara miaka 12. Wewe jiulize una mingapi? Inawezekana hata hapo Morogoro tu ukiambiwa kuna kupeleka chumvi unasema na haiwezekani, mabasi yanaweza kupinduka nini. Yaani wewe una vikwazo tu na mikwara mingi ya kuhakikisha usifanye chochote. Ndio maana nasema ni vizuri tusome ile sira, alafu unajiuliza, yaani usisome kama hadithi tu, soma alafu jiulize. Miaka 25 mwenyewe tayari ni in charge, anafanya hizo international trade, anaongoza msafara wa biashara ule.
Na Maisara 25. Wewe jiulize una miaka mingapi? Hata ukipewa gunia la mbaazi tu kwenda kuuza mtaa wa pili hapo, hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo unaposoma vile unajifunza, alafu unajikagua wewe ukoje. Angalia kule chini alikotoka kule. Kafiwa na baba, hajazaliwa, si ndio? Mama anakufa, yeye ana miaka mingapi?
6.
Sasa hayo lazima yakufunze na wewe ujikague. Kama unajiona wewe ndio mnyonge sana, yatima sana, mimi jamani nanyanyaswa, sijui hali yangu ikoje, wewe uko kwenye hali hii, sijui tunaelewana. Kwa hiyo ni vizuri, na huu ndio mwezi wa mfunguo sita, kuweka jitihada kidogo ya kusoma, lakini huku unaunganisha na maisha yako. Pahala muhimu leo, kwa sababu hapa kundi kubwa ni vijana, ni sehemu hizi mbili. Miaka 8 bwana mkubwa anachangia na yeye kwenye kipato cha familia, kwamba haiwezekani nikae tu familia hii kubwa namna hii. Sasa inawezekana wewe uko zaidi ya 8, lakini unanyang'anyiana maandazi na wadogo zako, tena ugomvi mzito. Nakuwaje bwana, mmetoka kijiweni mmekuja hapa mshamaliza. Wewe huchangii chochote na wala huna mpango wa kujishughulisha kwenye chochote. Ili litufunze. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.